Na Mheshimiwa Patrobas Katambi, nawashukuru sana kwa kutoa majibu kwa hoja za waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, hoja na mipango iliyotolewa na waheshimiwa wabunge katika kujadili hotuba yangu inaonyesha nia thabiti ya ushirikiano wenu na wizara hii katika kuziendeleza sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Nimehamasika na jinsi mlivyonitia nguvu kwa kukubaliana nami katika mambo ya msingi na kutetea kwa nguvu zenu zote maslahi mapana na yenye maslahi makubwa ya taifa na wananchi wetu tunaowawakilisha hapa bungeni. Kwa ujumla wake, hoja na michango mingi iliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo pamoja na waheshimiwa wabunge wote waliozungumza na kuchangia kwa maandishi zinashabihiana katika maeneo mengi na zimelenga maeneo mbalimbali ambayo sasa napenda kujielekeza kujibu na kutoa ufafanuzi wake. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, hoja kubwa ilikuwa ni jambo la Twiga, Sementi na Tanga, nami nitajielekeza huko baada ya kuwa nimeongeza mchango kidogo kwenye majibu ya hoja za waheshimiwa wabunge yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri, nayo ni kuhusu swala la Liganga na Mchuchuma. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge mliotambua kwamba serikali hii imejipanga kuleta maendeleo kwa wananchi wake, kuwafikia kule kule walipo. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wanakumbuka ni bunge hili hili mwaka jana lilielekeza fidia hii ikalipwe. Nampongeza sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila kusita ametoa bilioni 15.4 kwa ajili ya malipo ya fidia ya wananchi wetu wote kwenye mradi huu wa Liganga na Mchuchuma. Hii ni dhamira ya dhati sana, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge maelekezo yenu kama ilivyosema kamati yetu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo tunayatekeleza kwa asilimia kubwa, na sasa hivi timu ile ya majadiliano inaendelea na kazi yake ya kujadiliana kama ambavyo serikali ilitoa maelezo yake hapa bungeni kwamba tunatamani kumalizana na mwekezaji yule wa mwanzo ambaye tayari tulishasainiana mikataba kwa wema na kuondokana naye ili taifa letu lisiingie kwenye migogoro na gharama nyingine ambazo hazina msingi. Mheshimiwa Spika, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba taarifa yetu tuliyoitoa mwezi wa 11 kwenye bunge la mwezi wa 11 hapa bungeni kwamba tulipata taarifa rasmi kutoka serikali ya China, mwekezaji yule amefilisika. Ni kweli amefilisika. Mheshimiwa Spika, pamoja na taarifa ile ya kufilisika, ile ni kampuni inayojitegemea, lazima tushughulike nayo kwa kufuata kanuni na taratibu na sheria zetu ili kuliepusha taifa letu kuingia katika migogoro ambayo haina maana. Mheshimiwa Spika, aliyefilisika ni yeye, lakini bado ana mikataba na sisi, na kama ambavyo wabunge walitahadharisha huko nyuma, ni wakasema tumuite tuje tuongee naye. Huko nyuma miaka 6 iliyopita nililieleza bunge lako tukufu, tulimuita hakuwahi kutokea, na sasa tumemuita, amekuja, yuko mezani, tunajadiliana naye, na bahati nzuri na yeye amekiri kweli amefilisika. Amefilisika, lakini bado ana mkataba na sisi, lazima tuhitimishe naye vizuri. Ndio hicho ninachokisema. Kazi mliotutuma tunaendelea kuifanya kwa kiwango cha hali ya juu, kwa uharaka, lakini kwa uzalendo mkubwa wa taifa letu, ili sasa mradi huu uanze kutekelezeka, uondoke kwenye miradi ya historia, miradi ambayo ni simulizi ndani ya taifa letu. Baada ya maneno haya, nilimsikia Mheshimiwa Neema Mgaya alisema anataka kuleta hoja binafsi. Nilitamani sana kwamba bunge tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha njia ya kutaka jambo hili liishe sasa na kuwapelekea ujumbe wa wawekezaji wetu, Tanzania ni salama, ameweza kuja, tumeanza mchakato huu, tumpe nguvu Mheshimiwa Rais wetu ili tuhitimishe jambo hili kwa wakati na tuweze kuona athari chanya ya mradi huu ambao umekuwa ni historia kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Hoja ya pili ambayo nilitamani niitolee maelezo inaunganishwa na hoja kubwa ambayo ningetamani nichukue muda wangu mwingi kuieleza, nayo ni kufutwa, kuondolewa kwenye usajili kwa kampuni ya Chalinze Cement Company Limited. Kwa nini imeondolewa? Ni jukumu letu kuzisajili, ni jukumu letu kuwawekea masharti ili watekeleze. Mheshimiwa Spika, msajili analo jukumu la kuhakikisha daftari linakuwa na taarifa sahihi na za uhakika, na sheria ya kampuni imempatia mamlaka msajili kufuta kampuni yoyote ambayo wakati wa usajili iliwasilisha taarifa za uongo. Mheshimiwa Spika, msajili anaendelea na zoezi la upekuzi wa taarifa zilizomo kwenye daftari la kampuni, ambapo zoezi hili ni endelevu kwa lengo la kuhakikisha kampuni zisizokidhi vigezo zinaondolewa zote. Katika zoezi hilo, msajili alibaini kuwa kampuni ya Chalinze Cement Company Limited iliwasilisha taarifa za uongo wakati wa usajili kama ifuatavyo. Moja, anwani ya kampuni iliyosajiliwa haipo kwenye usajili popote pale ndani ya taifa hili. Kwa kwanza, anwani ya kampuni ni ya uongo. Kwa hiyo ukitaka kumfikia huwezi kumfikia, yuko wapi? Pili, anwani za wanahisa alizozisajili hazipo kwenye sajili zozote ndani ya taifa letu. Kwa hiyo nayo pia hata hao wanahisa ni wa kufikirika. Mheshimiwa Spika, mawasiliano ya simu ya mkononi yaliyosajiliwa kwetu sisi siyo ya mwanahisa aliyotajwa kwenye usajili huo. Mheshimiwa Spika, aidha, kwa mujibu wa sheria, msajili alitoa notisi ya kusudio la kufuta kampuni ya Chalinze Cement Company Limited, ambapo wakurugenzi wake walipewa siku 30 kuanzia tarehe 19 Januari 2023 kuwasilisha maelezo kwa nini kampuni hiyo isiondolewe kwenye daftari la kampuni kwa kuwasilisha taarifa za uongo wakati wa usajili. Mheshimiwa Spika, baada ya siku 30 zilizotolewa kumalizika bila ya wakurugenzi kutoa maelezo yoyote, msajili aliendelea na hatua inayofuata kwa mujibu wa kifungu cha 400A kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kampuni na kuifuta kampuni ya Chalinze Cement Company Limited. Kwa waheshimiwa wabunge, naomba muelewe dhamira njema ya serikali yetu. Tunahitaji wawekezaji, lakini wao wawekezaji wale wenye dhamira njema na taifa letu, sio wawekezaji wanaokuja kutuchezea Watanzania. Tunabaki na orodha ya makampuni mengi ambayo hayapo, makampuni hewa, lakini kibaya zaidi taarifa zote alizozisema wakati anasajili zote za uongo. Kwa hiyo naomba hilo Watanzania wajue, mtu huyo alishughulikiwa na sheria, sheria iliyotungwa na bunge hili hili tukufu. Mheshimiwa Spika, hakuna sehemu yoyote ambako serikali ilikosea. Mheshimiwa Spika, jambo la Tanga na Twiga Cement. Mheshimiwa Spika, nimepokea maelekezo ya bunge lako na kama utaridhia, sisi kama wizara tuko tayari kutoa semina kwa wabunge wote kuhusu utendaji wa Tume ya Ushindani pamoja na Baraza la Ushindani la Taifa, ili sote kwa pamoja tuwe na uelewa wa pamoja. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na hoja za waheshimiwa wabunge kama nilivyosema 23, zaidi ya 50% ya wabunge waliochangia hotuba ya bajeti hii kuhusu jambo hili. Na ilianza kuambiwa kwa nini FCC imeruhusu. FCC ndugu zangu ni tume yetu ya ushindani. Kwa nini imeruhusu muungano wa kampuni za Twiga Cement na Tanga Cement ambazo hapo awali ulizuiwa na Baraza la Ushindani? Jibu sahihi la hoja hii kwa waheshimiwa wabunge, Tume ya Ushindani haikushughulika na ombi la muungano wa kampuni mbili ambao ulizuiwa na Baraza la Ushindani. Hilo ni jibu la kwanza. Haikushughulika na ombi lile lililozuiwa na Baraza la Ushindani. Tunaheshimu sheria zote za nchi hii na hasa zile mimi waziri wa uwekezaji niliyobeba katiba ya taifa letu, nikabeba kitabu kitukufu kuapa, nimeapa kuzilinda na nitazilinda. Mheshimiwa Spika, kilichofanyika na wizara yetu inapenda kusema kwamba na kulijulisha bunge letu tukufu, mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2022, Scancem International GA ambayo inamiliki asilimia 69 pale Twiga Cement ilileta ombi la kununua asilimia 68.33 ya hisa za Afrisam Mauritius ndani ya kampuni ya Tanga Cement. Tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 ndiyo tulipokea maombi hayo. Taratibu zote za kisheria zilifuatwa katika kuwasilisha na kuchambua ombi hili. Kwa mujibu wa kifungu cha 11 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ushindani kinachosomeka sambamba na kanuni ya 33 ya kanuni za ushindani 2018 na kanuni ya pili kanuni ndogo ya kwanza ya kizingiti cha uwasilishaji wa maombi ya miungano ya makampuni za mwaka 2017, the threshold for notification of a merger, kinatoa wajibu kwa kampuni ambazo zinataka kuungana na zimekidhi vigezo vilivyowekwa chini ya vifungu tajwa hapo juu kuwasilisha maombi yao bila kujali kama kusudio lao la awali lilikataliwa au kukubaliwa. Vigezo hivi ni pamoja na ununuzi wa hisa au mali za kampuni inayonunuliwa, kizingiti cha mtaji wa kampuni zote mbili baada kama unafikia au kuzidi kiasi cha shilingi bilioni 3.5 na kubadilika kwa uwezo wa kiutawala, change of control. Imebadilika. Mheshimiwa Spika, hivyo napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa ombi hili lililoruhusiwa kwa barua yenye kumbukumbu namba CBC 127 359/144 lililotolewa mbele ya Tume ya Ushindani kwa kuzingatia takwimu za hali ya soko la saruji kwa mwaka 2022. Kwa sababu ombi hili tulilipokea mwaka 2022, hatukuwa na sababu ya kutumia takwimu za mwaka 2020, tutatumia takwimu za mwaka 2022. Natamani sana Watanzania watuelewe. Ombi hili jipya lililoruhusiwa na tume yetu ya ushindani ni tofauti na lile la awali lenye kumbukumbu namba CBC 127 359/136 lililowasilishwa tarehe 2 Novemba mwaka 2021. Kwa hiyo tuna maombi mawili, la kwanza la mwaka 2021 na ambalo hili la mwaka 2021 lilitumia takwimu za mwaka 2022, mwaka 2020 Desemba, kwa sababu tulikuwa hatuna takwimu nyingine katikati hapo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya hoja za waheshimiwa wabunge, ombi hili lililowasilishwa tarehe 2 Novemba mwaka 2021 liliruhusiwa kwa masharti tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022 kwa kuzingatia kigezo cha uwezo uliosimikwa. Amelieleza vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri Patrobas Katambi kisheria maana yake nini. Mheshimiwa Spika, tuliruhusu kwa sababu Utawala wa soko wa kampuni mbili zilizoomba kujiunga kutumia installed capacity ilikuwa inafikia asilimia 31.53, ambazo ni chini ya asilimia 35 ambacho ni threshold ya mwisho ya kuruhusiwa kwa kampuni. Mheshimiwa Spika, kutokana na sheria inavyosema, haijasema tutumie installed capacity wala tutumie sales volume, kwa sababu sheria ya Tume ya Ushindani is an economic act, ni sheria ya kiuchumi. Sheria ya kiuchumi inadili na behavior za wateja wake walioko kwenye eneo lile lililopo. It's a behavioral act, inabadilika wakati kwa wakati. Wamesema vizuri wabunge kwamba mazingira yanabadilika na yalibadilika kweli. Mheshimiwa Spika, kwa nini FCC waliamua ombi ambalo lilizuiwa na FCC na FCT hapo mwanzo? Mheshimiwa Spika, nimeshalieleza wazi, ombi tuliloliamua ni ombi jipya kabisa, wala sio ombi lile la zamani. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa taarifa kwamba mchakato wa kupokea, kuchambua na kutoa maamuzi ya muungano wa kampuni unaongozwa kama nilivyosema na nadharia za kiuchumi na kibiashara. Nadharia hizi na viashiria vyake, market variables, lazima viangaliwe, na hivyo basi kutokana na ukweli huu viashiria kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 vilibadilika. Na hapo Mheshimiwa Spika, tunatoa pia kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba hata huko nyuma imewahi kutokea ndani ya taifa letu kampuni ziliomba kuungana kwa mazingira ya kwanza wakanyimwa kwa sababu mazingira yalikuwa hayaruhusu, na waliporejea mazingira yakawa yanaruhusu na wakaruhusiwa kuungana. Nayo wala sio miaka mingi iliyopita. FCC mnamo tarehe 10 Juni 2021 iliendelea kuzuia ombi la kampuni ya Toyota Tsusho, zote ziko ndani ya taifa letu, kuinunua ya kampuni ya Sifao Motors kama ambavyo ombi hilo lilivyozuiliwa na FCC na baadaye kuafikiwa na Baraza la Ushindani FCT mwaka 2013. Ya kwanza ilikuwa 2012 na hii ilikuwa 2012 na sasa ni 2013. Wakaruhusiwa ndani ya taifa letu kupitia Tume ya Ushindani na Baraza la Ushindani hili hili ambalo leo tunasema watumishi wetu wamekwenda ndivyo sivyo, na waziri umenisisitiza nisimamie haki, na mimi niliapa kusimamia haki na nitaisimamia haki. Mheshimiwa Spika, sio ndani ya taifa letu tu, nchi ya Afrika ya Kusini ambao wote tuko kwenye SADC, mwaka 2019 ilizuia muunganiko wa Africa Forestry Fund Limited na Vuka Forestry Holding kwa sababu mazingira wakati huo 2019 yalikuwa hayaruhusu. Mwaka 2021 kampuni zile zile zikaomba vile vile kuungana kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya uchumi ndani ya taifa, na mwaka 2021 baada ya mamlaka za ushindani nchini Afrika ya Kusini kuridhika na mabadiliko na muundo wa soko, kampuni hizi mbili ziliruhusiwa. Kwa hiyo sio jambo jipya, ni jambo ambalo lipo kwa majirani zetu, ni jambo ambalo lipo ndani ya taifa letu, na kilichofanyika ni kitu cha kawaida kabisa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja nyingi kwenye jambo hili, naomba niseme tu kidogo. Maki imesemwa pia hakukuwa na uwazi kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, Kuhusu hoja hii ya kutokuwa na uwazi katika ununuzi wa hisa za Afrisam Mauritius ndani ya kampuni ya Tanga Cement, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba mara baada ya ombi hilo kuletwa Tume ya Ushindani, ilifanyika mchakato wa uwazi ambapo kwa mujibu wa kanuni ya 49 ya kanuni za ushindani za mwaka 2018 tunatakiwa kutoa tangazo kwa taifa na kwa dunia kwamba kuna mchakato huu unaendelea. Mheshimiwa Spika, tangazo hilo tulilitoa kwenye magazeti ya Daily News na Habari Leo ya tarehe 11 Februari 2023 ili kutaarifu umma juu ya jambo hili tena kwamba tumeanza nalo. Mheshimiwa Spika, hatukupokea malalamiko kwa yoyote, na kikao cha wadau ambacho kilihusisha kampuni zote za uzalishaji saruji ndani ya taifa letu, taasisi ya kuwatetea walaji ndani ya taifa letu walikuwemo kwenye kikao, hawakupinga, wakasema tumeridhika, mchakato uendelee. Huyu anayekuja kinyume nyume nani? Siri yake ni ipi? Kwa nini asiseme wazi basi tukajua? Waheshimiwa wabunge, baada ya kuendelea haya yote yaliyokuwa yanaendelea, nimewahi kuwaandikia barua mimi mwenyewe waziri Chalinze Cement, nataka kuja kuwatembelea kwenye kiwanda chenu. Mpaka leo sijawahi kupata jibu niende au nisiende. Chalinze Cement ni nani? Ni mdudu gani ndani ya taifa letu? Hajawahi kuja kwangu. Nawashukuru waheshimiwa wabunge wenye dhamira njema ya kulinda jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuita wawekezaji kusimama mbele ya Mheshimiwa Rais kumwambia hapana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais amesema hapana, na mimi nimeapa kulinda sheria zote zilizopo ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na nitasimamia. Na niwaombe waheshimiwa wabunge, na nitumie Mheshimiwa Spika podiamu hii kumwomba Chalinze Cement aje tumsaidie. Aje tumsaidie. Tunajua yako mengi aliyowakwamisha wenzake. Sasa aje tumsaidie kama kweli anataka kuwekeza ndani ya taifa la Tanzania. Mimi niko tayari, wasaidizi wangu wote wako tayari, waje tuwekeze kwa pamoja na tuwahudumie Watanzania wote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya naomba kuhitimisha kwa kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge la Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupitia kwenu nimesimama mbele yenu, najiamini ni mzalendo na naiamini imani yangu. Nimeapa kulinda katiba ya taifa hili, nimeapa kulinda sheria zinazoongoza Wizara ya Uwekezaji. Tunaomba sana mtupitishie bajeti ya wizara yetu kwa mwaka 2023 2024 ili tuendelee kulinda jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuita wawekezaji, kuwawezesha wafanyabiashara wetu na hatimaye taifa letu liweze kuhudumia Afrika kutoka hapa tulipo, liweze kuhudumia dunia kutoka hapa tulipo. Uwezo huo tunao chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wabunge, tutaendelea na utaratibu wetu, lakini kanuni ya 34 fasili ya 6 inasema iwapo wakati wa kusitisha shughuli umefika na spika atakuwa analihoji au yupo karibu kulihoji bunge, basi hatasitisha shughuli mpaka hoja iwe imeamliwa. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.